It's okay, it's okay. Nitakuwa wa mwisho kuwa na wasiwasi na kocha Pedro Gonçalves. Sijawahi kuwa na shaka naye hata kama angetengwa na dunia. Ameshinda kwa kumbukumbu ya JKT 5-0 dhidi ya JKT Top. Yanga walicheza mechi nzuri tangu mwanzo. Walikosa magoli tu kwenye eneo la mwisho na kulikuwa na ufanisi mdogo kwenye eneo la mwisho. Wana majibu mengi sana pale mbele wakiwa na Dube. JKT Tanzania wamekutana na mechi ngumu. Hawakuwa wepesi kuwania mipira, hawakuwa wepesi kushambulia, hawakuwa wenye ufanisi kwenye safu ya ulinzi. Wamefungwa kwa kustahili. Inawezekana hii ndiyo mechi bora ya Mudathir Yahya msimu huu. Kata shanga nyingi tu pale katikati, pasi zake chache kupotea haiondoi usahihi wa balansi kubwa anayoiweka katikati. Ndiye man of the match wangu jana. Young Africans wana uwezo mzuri sana wa kushambulia wakiwa na Prince Dube. Achana na kufunga, ila kuna uwezo mkubwa wa yeye kutengeneza machaguo ya wenzio kwenye uchezaji wao. Ndiye mchezaji aliyekuwa hatari sana. Chalamanda kufungwa tano, ila kaokoa mipira minne migumu. Isingekuwa nafuu wake jana, ilikuwa siku mbaya zaidi kwa JKT. Napenda anavyoimarika kwenye ufanisi wakiwa na mpira. Depu kile kichwa ni kama mtu ametupa jiwe. Ni kama mtu ametupa jiwe cha mwendo kasi. Napenda pia anavyovumilia mkong'onto wa wanaomkaba. Endurance yake sio poa. Pascal Musa anajua kupasia. Zimbwe Superani. Salamu zimefika kuelekea dabi ya Kariakoo. Laurindo Dilson Depu. His statistics in NBC Premier League so far 2025-2026. Games 4, goals scored 5, assist 1. Takwimu za Laurindo Dilson Depu kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC mpaka kufikia hivi sasa, Depu namba zake zinatisha kwenye ligi kuu. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Lizzy Sport Lady, mpaka wakati mwingine, kwa heri, endelea kusalia nasi. Bye bye.